Wajibu. Mwingine anaweza kusema bana, mimi naweka benki za kwangu kidogo. Zile si za kwako. Huwa napenda kulisema sana, zile zilizoko benki si za kwako. Ikitokea tu Mwenyezi Mungu amechukua amana yake, inawezekana watu kabla hata hujazikwa vijana wanagombaniana huko kwanza, baba alikuwa kwenye akaunti ana shilingi ngapi? Baada ya kuchukua wewe kufanyia yale ya msingi kwanza, wanagombana kwenye fedha ama wanagombana kwenye mali nyingine, nyumba, magari. Sasa haya si ya kwetu. Cha kwetu kile ambacho umekitanguliza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nalisema hili, mwingine anaweza kuona anasema yeye kwa sababu makamu wa pili. Hapana. Nasema hili kwa sababu tuna wajibu. Hata mimi nina utaratibu wangu. Lakini kuna mwingine ana uwezo wa kumsaidia mtu mmoja, asaidie. Kuna mwingine ana uwezo wa kuwasaidia watu 10, wasaidie. Hii sadaka ina neema kubwa, maanake ukipeleka kila mtu si anasema alhamdulillah, kwako wewe ni faraja kubwa kuliko kuzikusanya tu, kukusanya magorofa tu. Wewe unalala chumba kimoja tu shekhe, lakini mwisho wake haya yote hujui ukiondoka yatatumika vipi. Kwa hiyo tutangulize kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na hii ndio itakuwa hakiba yetu ya huko tunakokwenda. La kwanza nilitaka ulisema hilo, na mimi nitakuwa nimeeleweka, na aliyokuwa hajanielewa basi yeye mwenzake atamuelewesha. Kwa ufupi, nakusudia kuangalia kuelekeza nguvu kwenye makundi haya maalum. Lakini la pili, suala zima la kuendelea kudumisha amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Watukufu wa Islamu, leo ni Ijumaa hapa Zanzibar, na ziko nchi nyingine za Kiislamu na leo ni Ijumaa vile vile, lakini wanashindwa kusali sala ya Ijumaa kutokana na machafuko ya nchi zao. Jambo hili ni gumu sana. Kuharibu amani ni dakika moja, lakini kuirejesha amani ni kazi kweli kweli. Na kuombeni sana watukufu wa Islamu na wananchi kwa ujumla, tudumishe amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Tukifanya hivyo, tutaweza kufanya shughuli zetu mbalimbali za kiibada, za kiuchumi na za kimaendeleo mbalimbali. Lakini tusipofanya hivyo, hata ibada wenzetu wanashindwa kufanya. Nadhani tunaona sasa hivi wenzetu nchi, unakuta kina mama amebeba mizigo, hujui anaelekea wapi. Amebeba mizigo, amebeba watoto, hujui anaelekea wapi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na jambo hilo. Wako watu wanahisi kwamba jambo hili ni jambo la kawaida. Si la kawaida. Hili shida yake likitokea ndio unajua ule ugumu wake, na wanaoathirika zaidi ni kina mama na watoto. Sasa niwaombe sana watukufu wa Islam, kila mmoja aweke juhudi kwenye jambo hili. Na huwa nawaomba sana viongozi wenzangu wa kisiasa, huwa nawaomba sana tusitumie majukwaa yetu kuharibu amani, bali tutumie majukwaa yetu kusisitiza amani. Hayo mengine mtalumbana kwenye hoja zenu, lakini amani, hata ukipata chochote utakachokipata, kama hakuna amani hutakuwa na raha ya kukifanya hicho kitu, si ndivyo jamani? Kwa hiyo napenda kulisema hili hadharani, na nalisema nikiwa kwenye nyumba hii tukufu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu athari ya jambo hili tunaiona, na hasa ikikaribia miaka kama hii. Sasa hivi ikifika miaka ya uchaguzi tena inakuwa vurugu, kila mtu ana hofu. Hakuna sababu ya kuwa na hofu. Sote ni kudumisha amani, tukafuata nidhamu na misingi ya nchi yetu. Uchaguzi unakuja kila mara moja, kila baada ya miaka 5. Tufanye kwa salama, tumalize kwa salama, basi mambo mengine maisha yataendelea. Nimependa niliseme sana hili. Kila mtu ana tafsiri zake, wengine wanasema bwana, naomba mnielewe kwamba tunahitaji amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Na kama kuna tunu ya kutunzwa sana ni amani. Na hii si Zanzibar tu, nchi yoyote duniani. Na angalieni, ziko nchi zilikuwa matajiri sana, zilikuwa matajiri sana, lakini kwa kukosa amani imekuwa balaa kubwa.
Waangalieni nchi kwa kina Libya, wale ambao wachumi wanaangalia historia, waangalie walikuwa Libya wanazalisha mafuta kiasi gani na vitu vingine, walikuwa na uwezo mkubwa sana. Angalieni leo, kwa sababu ya machafuko ya amani na nchi nyingine mbalimbali. Kwa hiyo nimesema nisimame niyaeleze haya mambo mawili kwa kifupi sana, watukufu wa Islamu, sitaki niwachoshe. Niwashukuru kwa kunipa nafasi hii, niwashukuru mashehe wetu, walimu wangu hawa kwa kunipa fursa na mimi nikasimama nikasema chochote. Inshallah nyote kwa pamoja Mwenyezi Mungu akulipeni kheri kwa kusubiri haya maneno machache ambayo nimeyasema. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.